Ya fils aîné wake, mama iko pour ya promesse ya Mungu. Nawakumbusha kanisa, l'église c'est une mère. Kanisa iko pour ya parole ya Mungu, promesse ya Mungu. Wewe uko pour ya vizazi vyenu na jamaa yako. Ndio maana toujours ukienda mposia kabila yako, mkanisa mnagonganaka. Kabila yetu inasema hivi, mjamaa yetu inakuwa hivi, mkanisa hawezi wezekana, kwa sababu église c'est une mère. Église iko toujours pour ya parole de Dieu. Na Rebeka aliambia mtoto wake Yakobo, mimi najua wewe ndio Mungu aliniambiaka anapenda. Hata kama baba yako unatafuta kufanya vingine, wewe ndio. Sasa kumbuka kitu utafanya. Uende mkondoo zako, nipatie mbili. Ndazipiga, nikishaivisha ndaleta kwa baba yako, lakini kwa mikono yako wewe ndio utafikisha. Mimi nilipiga. Umpatie, kisha mwambie baba, mie Esau unibariki. Yakobo akasema ile iko affaire ya nguvu. Acha niwaambie kwamba baraka za Mungu haziwezi kuya uko na cheka. Neno la Mungu haliwezi kuya tu namna ya kupatia furaha. Kuna wakati mwingine neno la Mungu linaweza kuja kwako mpaka unalia machozi, unajiuliza, angali Mungu huyu. Unaweza tusha Mungu mshetani, kumbe ndio Mungu ule. Unasema haiko tena Mungu huyu. Mpaka peko na mkritike na unaanguka mzambi na anabaki toujours Mungu. Mimi Yakobo alimwambia c'est pas possible. Mimi sina pwani, grand frère niko na mapwani. Mimi nanuka maragi na mishogoro. Mwenzetu ananukaka pori. Analalaka mulumande kwa nakimbia. Hatuna harufu sawa. Mimi Rebeka anamwambia kama mimi ndio mama vitawezekana, natengeneza venye viwezi tengemana. Ndafananisha venye vifananake mpaka ubarikiwe. Hapana kusema wewe ndio uko mdroit au uko mdroit. Droit yako wanaweza geuza wanapatia mwenye hana droit. Ndio Mungu. Kuko mavitu, kuna malua, kuna maregi kabla ufikie kuingia mu saison mpya. Haiko kuwa tu. Ni kujua kwamba uko na traiter na maesprit. Vile tuko hapa, tuko maesprit tofauti. Hatuko safi juu tunavala manguo ya kutakata, ni sabuni ndio iliangalisha nguo. Mais maesprit zetu kila mmoja iko na kwenye anajiconnecte. Haleluya.
Amen.
Na Yakobo akamwambia ni vya nguvu, na hivi wewe ndio unasema. Njoo hizi. Esau alienda porini kutafuta nyama ya pori. Yakobo alishaleta kondoo, zilisha hivyo, banaleta kwa baba. Baba anamwambia, Esau mwanangu, mbona leo unapata mbio? Pour dire que baba alikuwa anajua kwenye anaenda hatarudia mbio. Il savait que kule kuko machui, kuko nyoka, kuko miba. Kuko alijua, alimtuma kwenye kuko hatari. Mais uende uhatarishe maisha yako juu ya kukomboa nafsi yako. Uende ukufe. Kama utarudia kigutu walichomoya, kama utarudia mgulu moya, mais ukifika baraka zitafunika ile ulemavu, ile uwetu yenye ulipata mkuitafuta. Sifa kwa Yesu.
Amen.
Kitu ya kwanza Isaka akadute, akamuuliza, mbona leo ulipata mbio? Akamwambia, Mungu wako alitembea na mimi akanirahisishia. Akamwambia, lakini hata kuongea yako haiko hesabu. Mimi japokuwa macho inafungana, lakini bado ningali naweza kusikia. Mbona hii sauti ni ya Yakobo hii? Mwanangu Esau, ni wewe kweli? Sikia, kuna watu watakukopi, watembee na weye, wapatie heshima mkudharau jina yako. Kuna watu watakukopi, watembee na weye, waoneshe mabaya yako juu wema yao ionekane. Kuna watu watakuchafua waonekane safi wao, lakini usijali, Mungu ni Mungu wa justice. Mungu ni Mungu wa sheria. Sasa baba akamwambia acha nikule kwanza. Unaona mzee anakula na iko anadute, hakuna gisi. Malgré unadute vile ushakula utabariki tu. Kanisa, nawaambia mjue nini natuma leo Wakristo ni wa maskini zaidi ya wapagani. Ukichunguza hata nje ukiona wapagani wana hela zao, wana maisha yao. Usiseme Mungu iko na upendeleo. Mungu hana upendeleo.
Jana niliuliza mwenzetu hivi, tuko pale kwa mlango ya fedha ya sai. Hivi ulishakunywa Fanta leo? Ah ah. Ulishakunywa Fanta hii siku? Ah ah. Unakosa franga kukunywa Fanta? Tuko mu culture ya kuweka. Huwezi kuwa na 10 milioni uone mzee Salomo mupe 5 000. Mais baba mulevi c'est facile. Vie ai bwana tonani. Ah deba 2 milioni utakula kwa Maison Blanche, ah kamata ndio kizima wasema pale. C'est facile quoi. Or, loi ya bénédiction haiko spirituelle. Loi ya bénédiction c'est une loi établie par l'Éternel. Ni sheria Mungu aliwekaka kwa watu yote. Kila mwenye iko na mwili iko na haki ya kubarikiwa, mpagani, mlozi, mzinifu, Mkristo, mwombaji, si wote. Mais selon ma règle sasa. Selon ma règle. Ni rahisi rahisi tu unaona mpagani anakusa mfuko anapatia mwenzake $5. Si ni kweli mumioleke na nyie? Unaweza kutana mtu anapako barabara, anakusalimia, mnaongea, anakupatia 20,000 francs, lipa basi moto. C'est facile, unaweza kutana na mwenzako, anasema mpatie mwenzako chupa mbili pale ya Heineken. Analipa 7000 francs, inaenda tu facilement. Vile inatoka puisque ule mtu anasema ah merci bwana, hii merci iko na kwenye inaendaka na inapaswa kuproduire. Huyu iko na juma mzima depuis lundi mpaka dimanche, hakuna mtu ashakwambia merci. Mwanakwambia merci ni mwalikosea tu. Asante kwa kuniumiza tu. Na hakuna mwenye ulifanyia wema akakwambia merci. Huwezi barikiwa. Hakuna mwenye alikwambia Mungu akubariki. Huwezi kubarikiwa. Donc wewe uko généraliste. Mwenye iko na kokoliko, iko na kalanga, mwenye iko na mioko, akuletee wewe, wewe hauna robinet ya kutoa. Hata mzungu kugara litia rétroviseur na akatia pare-brise. Pare-brise iko kabambi na rétroviseur iko kidogo. Unaangalia hata nyuma. Sasa kubarikiwa haiko ya baskofu na bapasteur, haiko ya barevera na bashemasi. Ni yenye Mungu alitiaka kwa watu yote. Ndio kitunga luko pale, kila mtu anazolaka selo. Kisa ni kweli. Eh? Unaona mtu na maformule za kujiua. Utakufa tu na tunakuangalia tu ni formule zako. Baraka za Mungu haziko pale. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Mniambie kama nje yenye Yakobo anapitia amo na nafika mbele ya mtu wa Mungu ni nje kwa halali. Yesu anasema kama mko waaminifu kwa mali ya uzalimu, mtakuwa kati waaminifu kwa mali halali. Libarikiwe jina la Yesu. Libarikiwe jina la Yesu. Ndani ya kanisa ambao mna watu zaidi ya 200 na watu kenda ndio walitoa cha kumi ya mwezi. 9 personnes. Unajiuliza, wale watu bado wanataka waende kwa Mungu na wazoli. Wale Mungu haiko bandi vile watu wanashuhudia Mungu alininyang'anyia. Mungu hawezi kunyang'anyia. Mungu hakunyang'anyia. Tukirudia historia nyuma, unakuta Yakobo alipatia Esau sosi ya kunde akakunywa. Kunde ni maharagi moja iko huku, mekula kwetu kule chini Ufulero tulikuwa na ile maharagi ya kunde. Mnaona ile maharagi. Sosi sasa. Njoo alikunywa. Akamwambia nipe nikupe mkubwa. Sikia, puisque grandeur ni esprit nayo. Kila kitu ni nini? Sasa Esau anambia Yakobo mimi nakupa mkubwa, mkubwa mkaama kwa nani? Kwa Esau mkaenda kwa nani? Mkubwa unaweza enda bufisi ni mkubwa ulizaliwa wa kwanza wa nyuma yako. Akabeba ni roho. Kuchunga mkubwa ni roho. Condition, nipe chakula nishibe nikubariki. Yusufu akizaliwa na nyota alipata ndoto siku moja ya ajabu, eti miganda na inama inamuinamia yeye. Miganda ni mamikasa, ni kule makitutu wale wanafuna mpunga. Hata vile mafurushi vile vya mpunga kinainamia mtu. Bagra wanakuwa na ndoto za ajabu sana, wakubwa, biko na ndoto za kikubwa. Haleluya.
Amen.
Ingine siku anasema nimelota nyota na 11 na mwezi na jua vinaniinamia. Babake akasema manake mimi na mama yako na baba yako tutakutumikia wewe mtoto. Akasema mimi sijui ni ndoto yenu mimi nasema.
Ndoto yako inadefinire wewe ndio nani. Maana kwa ina ndoto ya wakubwa ya kuwa mkubwa. Utakuwa mkubwa ukifanya vitu vya kufurahisha wakubwa ili wakubwa wakufanye mkubwa. Watu wako na shida kujifanya wakubwa. Utakuwa mkubwa ukifurahisha wakubwa wanakufanya mkubwa. Sasa wanamshika, wanamtupa mshimu. Mbeba maono hafi, ndio nyimbo ilisema hapo. Mbeba maono hakufaki, lakini maono ni miba, ni zake misumari kwa mtu wa lupala. Na usiitue. Wanamuuzisha kwa Potifa. Mke Potifa anatamani amkoseshe, anamwambia niko na ndoto ya nyota na mwezi na jua vitafaka nini? Bitani inamia sema hivi unakatala wewe mprizo. Anapiga Teresa mprizo miaka 13. Iko mprizo, kweli yako inajulikana, lakini haiko, hatutaiongea. Tunapaswa ongea mubaya porque usindiliwe mshimu. Ndio mwanadamu sasa. Kweli inajulikana. Na nani atatetea Yusufu? Bongo yenyewe iko na ushahidi. Masonge avec preuve. Mango yake hii. Sasa nani atakatala? Wewe baki upande wa Yesu. Acha nafasi ya kuelewesha watu uhakika wako, ukweli wako, uaminifu wako kwa Mungu. Acha wakuone vile wanataka, lakini wetia moyoni kwamba Mungu yuko ndani. Maandiko inasema akaishi ndani ya gereza, akatafsiri ndoto wengine apredeza, akawaambia kule mnaenda mnikumbuke, awakumbukake vile. Kuko makondition ya kukukumbuka. Oh, mimi bashani sahau. Hawezi kukumbuka vile. Kuko makondition ili wakukumbuke. Mpaka Farao alote. Unajua ukikumbukiwa na mkunyisha Farao, kazi yako itakuwa ni kutwanga mzabibu kunyumba ipate divai. Ukikumbukiwa na Farao utekala mkiti ya ufalme. Acha kila mtu akusahau, ukumbukiwe na mwenye utapatiaka tafsiri ya kukupatia nafasi. Usiwaze Farao kuita Yusufu mbele ya wale basorcier. Farao alikuwa na wachawi 400. 400. Ndio walikuwa wanazunguruka ile ikulu yake pale kwa ufalme. Kulikuwa balozi 400. Banashindwa kutafsiri ndoto. Yusufu alikuwa tafsiri ndoto katikati ya balozi ngapi? Kwanza walisha muintimidate huku nje. Petro unaingia mule fanye angalisho. Kwanza huko Mwebrania. Banaweza mkumbusha. Kuna watu watakukumbusha jana yako juu usiwe na nguvu leo. Uambie Bwana ameshabadilisha mambo. Mambo yamebadilika. Ukiongea mambo yangu ongea ya sasa. Usinikumbushe jana tu nilikuwa dhaifu, hapana. Sasa unamwona vile hakumbukake jana yake. Watu wanakuwa na sababu. Usinikumbushe jana. Address ilisha change. Bwana amebadilisha mambo. Haki ya baraka inaweza tolewa watu wote, lakini baraka haina haki ya kufikia watu wote. Unajua mpagani sataniste umoya bakimwambia ili upate cheo ile uko unatafuta kule kwenye uko una postile pana bibi yako, anasema mumbebe. Utasikia mama anagongewa, mama alianguka, mama alifanya hivi, mama anafanya hivi. Na ule fisi ni alimaliza lisansi naye, Mungu kamate mumbebe. Ule akijenga nyumba msishangale, siko na servire metre wake, hana deni ya shetani wake. Lakini huku upande wa Kristo wakimwambia Mungu anasema tuko na mchango kanisani, anasema hey, tulikuwa tulishajua tu. Na mtu akitoa wanaanza kuambiana. Sasa, anaanza mayasho atapora naye. Tunaona anakuwa na yasho. Kuna mama alitupia ile jeto alilia sana. Papa ananiambia mimi naanza na yasho, nikasema kaza tu. Vya vile vikosaki kwa kuko watu uko na shetani. Anakuwa na yasho atapora. Yeye hatoake na kazi yake iko compressor. Kazi yake ni kuregeza vibangifaa kitu. Ndio na kazi kuta bandugu tuko na bezo tupate karibira bido ya karibira, tuko na mkutano ya uamusho ya maombi ya ukingo. Watu wanasema, Kumbe watu wanapenda wangelitoa, wame wanaogopa. Sasa watatoka majeto. Wajumbe wa shetani wako partout kuregeza. Lakini na yasho achunge tu ayo msiri wako batamunyonya mpaka atashangaa. Sasa Daktari Gelo iko daktari mwenye ko chargé na lutte contre VIH sida.
Walirévéler mu 3 mois, novembre, octobre na septembre, Sud Kivu ilikuwa na 11,000 contamination ya VIH sida. Dans 3 mois tuko na 11,000 contamination testé positif ya VIH sida. Utakatala kuzipana munyumba ya Mungu, utazipanaga kwa generali na kwa mlango. Hauko informé, hauko informé. 11,000. Tena usianze ile 11,000 iko mu machefferie, iko njo mu maville. Na taux élevé inapasha kuwa njo mu magrande ville. Unaweza sema basi mimi niangalia, lakini kumbuka kama mloko yako hayaolewa. Kumbuka muyomba yako, kumbuka mama mloko yako, kumbuka tate yako. Kama hujifiche kwa Yesu, kuko hatari ziko zinatembea huku nje. 11,000, hapana 1100. 11,000 ni dunia ya watu ile. Maandiko inasema majambazi walimpiga msafiri ambaye mzee wetu alituhubiri siku ya Mungu juu ya vidonda vya ndani. Na mtu mmoja aliingia ndani ya ofisi alilia. Alilia, baba, vidonda vya ndani iko sasa ndio walihubiri leo, vidonda vya ndani. Niko na vidonda vya ndani. Nikashindwa kumwambia niko haraka, na mimi nikatulia, basi vidonda vya ndani vinavuja damu. Vidonda vya ndani vinatiririsha damu. Sababu mahubiri nilikuwa sanilie, nikaogopa basi niseme, manake mimi najijua, lakini vidonda vya ndani ndio nilinyamaza mule, naye kwa nalia, tukafanya tukarati minita na maliza, mimi naambia basi Mungu akufariji na naendelea kuomba kwa nguvu. Wende basi kunyumba kulikuwa. Nione mtu anaenda lakini na wote na wewe anakuachia ile vidonda ya ndani. Unaona? Nani mwenye ana vidonda ya ndani ya baba ndugu yangu? Mungu abariki mzee wetu. Haleluya. Kuna watu kazi yao ni kutia wengine vidonda vya ndani. Ile ni mshukuru Mungu katika mfano Yesu akisema, aseme huyu mtu walimpiga, wakamweka vidonda, wakamwacha karibu na kufa na près de mourir n'est pas mort. Karibu na kufa haiko kukufa. Patia uhai kale kadogo kikangali ndani yako. Patia uhai kale kadogo kenye kiko ndani yako. Mimi najiulizaka kama parapande inalia, tuko tunatoka Msiloamu, na kulikuwa shoferi mwao bajaji mwenye alikuwa anamtumikia Mungu kwa kweli na kwa haki, na parapande inalia anajiendea yake, na alikuwa na watu tano mbajaji wenye hawamwamini Kristo. Sio hapo inaweza kuwa yake. Pilote kwa muhewa na desa nonante pax na parapande inalia na nanyakulia kwa kule kule angani. Sasa avio inaenda haina nani? Solo ya wale ni nini? Kukufa yae. Imaginez-vous. Huko kumoto na motare iko katika utakaso na barabara inalia, mko mnashuka kulise. Na anaenda unabakia kumoto. Utaruka utafanya nini? Geukia jirani, hii mambo hii inatuhusu sisi wote. Bila hivi hatuwezi fanyikiwa. Utabakiwa na appreciate maisha ya wapagani, biko na walifanya. Hauwezi ingia msezo mpya na hukuitika kufanya kitu. Tusome andiko ya pili. Andiko ya pili kwa Hesabu 22 mstari wa kwanza hadi 6.
Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na wana wa Israeli walisafiri wakapiga kambi katika nchi sawa ya Moabu ngambo ya Yordani kwa Yeriko. Na Balaamu mwana wa Sipori aliona yote Israeli waliotendea Waamori. Moabu akaogopa wale watu sana, kwa kuwa walikuwa wengi. Moabu akafadhaika kwa sababu ya wana wa Israeli.
Moabu akawaambia wazee wa Midiani, sasa jeshi hili la watu wataramba vitu vyote vinavyotuzunguka kama ng'ombe ndume anavyoramba majani ya shamba. Na Balaka mwana wa Sipori alikuwa mfalme wa Moabu kwa wakati ule. Akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori kwa Petori ulio kando ya mto kwa nchi ya wana wa watu wake, ili kumwita akisema, tazama, kuna watu waliotoka Misri, tazama, wanafika uso wa nchi na wanakaa kunikabili mimi. Kuja sasa, ninakuomba unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda. Labda nitawaweza tupate kuwapiga na niwafukuze toka nchi yangu, kwa maana ninajua ya kuwa yeye anayembariki anabarikiwa, naye unayemlaani analaaniwa.
Amen.
Amen.
Amen. Balaki mfalme wa Moabu anaangalia kule Refidimu, anaona bonde inajaa wana wa Israeli. Mara moja anakumbuka historia ile taifa. Juu ya hayo Mungu aliua wazaliwa wa kwanza wa Egypte wote. Mungu alipiga Egypte na mapigo 10. Akajiambia inawezekana hii jamaa iko yenye kubarikiwa, hii taifa ni yenye kubarikiwa. Kwa hiyo siwezi pigana mwenye alishakabarikiwa ni muweze. Burke ni muweze. Wewe Balaamu kuya uwalaani, puisque laana itawaaffaiblir. Laana inaimaka mwenye iko na nguvu nguvu. Laana inaletaka kifo, laana inaletaka magonjwa, laana inaletaka udhaifu. Uwalaani ndio niwapige, ndio kitu nilitaka kuretenir kwa ile passage biblique. Ukuyo walaani bakwe dhaifu niwapige. Mwenye iko na baraka akiingia kwa maisha yako, ukimchezea anaendaka na kuachia trasi, atalaaniwa. Wakilaaniwa watakuwa dhaifu. Kuna watu waliona baraka zako wakasikia wivu, wakakutafutia laana mubafumu, mubachawi. Waliona nyumba yenu ina amani, hawana ripoti ya magomvi na hiki, wakatembea kwa wafumu, wakaleta mkosi, wakaleta shida, wakaleta matengano, wakaleta vurugu. Ndoa haina amani tena, geuka ndoano. Kumbe upendo iko, lakini Balaki ametafuta Balaamu alete laana. Hakuna mtu anaweza hata kushambulia maisha yako na hajakulaani. Kwa hiyo laana ni chanzo cha udhaifu ya maisha ya mwanadamu. Wale ni wabarikiwa, wale wanaendelea, wanapanda, inabidi walaaniwe ndio wakuwe dhaifu, tupigane nao na tuwashinde. Nikisoma hii nashangaa sana. Kumbe kubarikiwa iko na condition. Unaweza kuwa mkubwa, amekuchunga mkubwa ni condition. Kuna vitu unapaswa kufanya ili ukuwe mkubwa, ubakie kuwa mkubwa. Unaweza anza mkubwa, unamaliza mdogo zaidi ya wadogo. Unaweza anza mbarikiwa, ukashindwa kuchunga zile baraka, ukakutana na watu ambao walikuombea laana, na zile laana zikafanya nini? Zikabeba yote ulikuwa nayo kama vile baraka. Unaweza kuwa mchuruzi na franga ni ajabu. Mimi nashangaa mtu akizama mumaji iko na shenete ya oro mshingo, anashuka kule chini. Banasema inafaa anakata ile shenete ya oro puisque l'or c'est l'esprit. Sasa huko kwenda tafuta esprit na maombi rejareja. Baba askofu, ukiombea shimu yangu $20. $20 inaweza kufukuza esprit yenye kalia oro, upate ile oro. 20, 10, 20. Ingine tu nileta niuze Mungu sinema kia nitafuta oro. Mungu alipunguza sina Mungu. Acha niwaambie, kuna mwingine kwa vitu wenye unakuta Mungu anaangalia. Mungu alipishake, lakini kuna mwingine unakuta kama mshenzi.
Niko na besoin baba nipige sasa 50,000 nijenge building na sadaka zangu hii, anakitosha mfuko 22,000 francs. Sasa Mungu asema mimi nauza bunga, nalipa na bajaji, mimi naenda nasema Mungu asante, ulipenda nipate bunga leo. Mungu akwenda batembelea mko namuzia bunga mimi. Zamiri kafanya kitu, uliza conscience yako, hiyo mimi nataka fanya ni nini? Oro. Franga ni esprit, mzee wangu. Jua nini mwenyewe na kawalala ni baka mtu franga mu mfuko. L'argent c'est l'esprit. Na esprit inaweza communiquer na nyingine esprit. Nakumbuka niliona wachuruzi anatia pilipili mumusaka ame bwana anatia likala. Likala linazuia kawalala. Ndio, ni esprit kwa esprit. Ukiitia unaona tia mwa inazuia. Ukiitia na wewe tia mwa bila kusumbua. Niliona mimi naenda kunyumba ya mtu mmoja asubuhi. Banafungula mlango, basema iko mlango na banatia kifagio. Mimi nauliza hii ni nini? Nasema baba balozi washatusumua mwa hii nyumba. Njoo bashaka tuambie tunatia vipi. Nikasema mkitia mbalotaka, sasa tu balotaka. Nikasema ni imani yako njoo inasema vile, lakini balozi walikuwa kila kivu waenda loga Goma. Eh? Sio ndio Ulaya. Maya mubase ya na wake mubase ule mlozi. Mlozi hana kifagio kwake. Ni mavitu ya kujidanganya. Esprit pigana nayo mu esprit. Mungu anasema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu hana mandevu, hana lupala. Mungu ni esprit. Ni esprit. Donc ni l'esprit yenye Mungu alitosha akaleta kudunia akalutia mu bulongo. Ndio maana Yesu alikomprendre ile Golgotha akasema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu, puisque esprit ndio ilishuka kudunia. Il faut ndio mikono ya Mungu, benye budongo batese budongo. Kama roho haiko mikono ya Mungu, maumivu ya bulongo italeta roho ipotee. Ndio maana shetani Mungu alimwambia usiguse roho yake. Roho ya Ayubu ilikuwa mikono ya nani? Lakini mwili ilikuwa mikono ya nani? Ya shetani. Unataka kubarikiwa, unaingia kama maombi siku unapenda, mkanisa siku unapenda. Ulibatiziwaka lakini unaweza kuwa na miezi 9 ya kulaka meza ya Bwana. Kila siku una vikwazo, unatingizaka kichwa. Meza ya Bwana haukulaki. Uko na nefu mwa uko meza ya Bwana. Cha kumi hautowaki. Mimi lakini sikio mtu akilalamika. Ah, mimi nachoka Bwana. Nilio niliweza katoa na Mungu hata vile venye niko nasemea. Bana muuliza, ulishatoa nini? Sasa siku nilitoa 1500 francs. Ingine siku nilipita pale nikaacha 5000. Ile aukumbuke siku tulikuwa na mtoaji ya decoration. Si nilitia 6000 francs. Dada, mpaka watu walitaka nalea njaa ile siku. Mungu anacentralize ile mafranga wote, anakuta ushakatoa 18,000. Mungu anasikia huruma, anatia kwa zero mwana kutumia saka 80,000. Moabu aliogopa Israeli, akasema mubalaani niweze kuwapiga. Kanisa, maombi ni kitu kizuri, lakini kutumikia Mungu haiko kwa maombi tu. Tutumikie Mungu kwa njia yote, kwa uaminifu na kwa moyo. Isaka anasema ndakubariki Esau, wewe ndio nitafutie nyama, wewe ndio nitafutie nini? Najiuliza, kanisa inapanga inalipa $50 kwa mwezi, mpaka wanangoa wanafukuza kanisa munyumba ya kupanga, na mule mko watu iko najenga maetaji, na mule mko watu iko na magari, na mule mko watu wenye biko najilipia nyumba. Wewe unalipaka nyumba yako kupanga $100 kwa mwezi, 50 kwa mwezi, 70 kwa mwezi, 30 kwa mwezi, unailipaka. Lakini angalia kanisa inalipaka $50 na mko 300 personnes mpaka wanawafukuza. Walazima ni Mungu wala ni maisha yako ile. Ukitumikia maisha yako unapenda Mungu akulipe nini? Mwingine mtu anakuambia bwana, maisha yako hii siku niko na pesa mingi, nilipa masomo, niliuza unga mu nyumba, niliuza na makala, na ndio vile madami Mungu wake kwa tarehe niligomboa. Vraiment mzee, pardon kabisa, na mimi ndajenga lakini atoa, lakini ningali naangalia kwanza dépense iko mingi. Mwa ile yote ya Mungu ni nini? Ile bunga ni ya Mungu, Mungu ndiye alikula. Masomo ni Mungu ndiye unalipia masomo. Unaketi kuta mtu yuko na explication, unajiuliza Mungu ni nani wa hivi vyote?
Lakini watu kusema Mungu anachelewa kunitendea. Wewe mjomba yako tu. Kama mjomba yako uende mbele mama yako ende mbele kaka yake.